Tukuza jina lako. Sante kwa neema yako. Endelea kumshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu tunakutukuza. Sante kwa pendo lako e Bwana. Sante kwa neema yako e Bwana. Sante kwa fadhili zako e Bwana. Sante kwa uponyaji wako e Bwana. Sante kuiondoa hiyo hasira ya adui kupitia agano la ardhi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakutukuza Emmanuel, peke yako Mtakatifu wa Israeli, katika jina la Yesu aliye hai.
Sema Bwana Yesu, kwa damu yako, kwa damu ya Yesu, naomba unitakase Bwana, naomba unitakase Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu,
Damu ya Yesu Kristo inene mema juu ya watoto wangu, inene mema juu ya mzaliwa wangu wa kwanza, inene mema juu ya binti yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa kila madhabahu za ukoo zinazofuatilia uzao wangu katika jina la Yesu. Kila maroho ya urithi, madhabahu za mauti, madhabahu za magonjwa, madhabahu za kufeli, madhabahu za kushindwa, naziangusha katika damu ya Yesu, naziangusha katika damu ya Yesu, naziangusha katika damu ya Yesu. Hebu tamka kwa imani, sema naziangusha katika damu ya Yesu kila madhabahu iliyoshikilia mfumo wangu, kila madhabahu iliyoachilia mazuio kwenye hatua zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu naiondoa hiyo madhabahu iliyoshikilia mfumo wa maisha ya kwangu, mfumo wa maisha ya mume wangu, mfumo wa maisha ya mke wangu, mfumo wa maisha ya watoto wangu. Leo hii hiyo madhabahu naiandama kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaibomoa, ninaiharibu, ninaiangusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Mungu Baba, shughulika e Bwana na mfumo mzima ulioharibiwa katika damu ya Yesu. Shughulika e Bwana na mfumo mzima uliopotezwa, ulioharibiwa, uliofishwa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Ee Mungu Baba, nitazame sasa, niko kwenye madhabahu yako, niko kwenye madhabahu yako, naleta haja zangu, naleta haja zangu, nakuja mimi pamoja na uzao wangu kwenye madhabahu yako. Ee Bwana, ee Bwana, nitazame kwa upya kila mahali ninapoferi, kila mahali nilipokwama, nitazame mwenyewe. Ni wewe tu Yesu mwenye uwezo wa kunivusha, ni wewe tu Yesu mwenye uwezo wa kubadilisha mfumo mzima wa maisha yangu. Nakataa kila aina ya dharau, nakataa kila aina ya fedheha, nakataa kila aina ya aibu katika jina la Yesu. Naivua aibu, naivua aibu, naivua aibu, naivua aibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naivua aibu, naivua aibu kwa damu ya Yesu. Fedheha naivua, fedheha naivua, fedheha naivua, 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 naivua sasa kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, ninakuja msalabani kwako, nioshe kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. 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 Kila aina ya uchafu niliyopakwa, kila aina ya uchafu ulioelekeza kwangu, kila aina ya uchafu uliotamkwa kwangu, katika jina la Yesu na uosha kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, ninaomba toba juu ya uovu wote uliotamkwa, uliosemwa, ulioelekezwa kwenye jina langu. Ninaomba toba kila namna ya maneno yaliyotamkwa ya kufisha hatua yangu, ya kufisha huduma yangu, ya kufisha utumishi wangu, katika damu ya Yesu. Hayo maneno nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta.
Nayafuta kwa damu ya Yesu. Niumbie Bwana nguvu ya ushindi ndani yangu katika damu ya Yesu. Kila maneno yanayotamkwa na watesi wangu juu ya maisha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, juu ya biashara yangu, nafuta hayo maneno kwa damu ya Yesu. Na wale waliojipanga kwenye vinywa vyao kunichafua, na tuma radi ya Roho Mtakatifu, na ripua hayo maneno yao, nafuta maneno yao. Kila ulimi unaokusudia kunichafua, kila neno utakalotamka kwa damu ya Yesu, lile neno la uovu nalibatilisha, naligeuza liwe baraka. Badala ya kunena mabaya, wakuta wamenena mema. Yesu ni wewe. Yesu ni wewe tu. Yesu ni wewe tu. Yesu ni wewe tu. Nibebe mwanao, nishike na mkono wako, mkono wako wenye nguvu, usiniache Bwana. Samehe uovu wa mawazo yangu, samehe nia yangu, samehe kila uchafu. Ninakuja kwako, nataka nishikamane na wewe katika damu ya Yesu. Sema katika damu ya Yesu. Asubuhi ya leo Bwana, naomba achilia nguvu zako kwangu katika damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, na ufungua moyo wangu. Yesu, shughulika na kila mipaka walioniwekea maadui katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, niko tayari kula chakula chako, niko tayari kupokea chakula cha uzima. Nainua mioyo yangu kwako, naomba achilia e Bwana chakula cha uzima. Amen. Keti. Dakika zimeenda, tuna dakika chache sana. Kwa kaa vizuri. Mpe jirani yako mkono, mwambie amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Mwambie amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Mwambie amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Mwambie Yesu akusamee maovu yako, akuondolee hatia yako, akuondolee uovu wako. Pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Bwana. Bwana aachilie roho ya utajirifu. Bwana aachilie roho ya utajirifu. Funguka moyo wako, akili zako zifunguke, utembee katika nguvu za Bwana. Roho ya mazoea na iondoa ndani mwako, iwe kwenye kazi zako, iwe kwenye mawazo yako, iwe kwenye uwezo wa ufahamu wako. Na ondoa roho ya mazoea. Pokea ufahamu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nuru mpya kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nuru mpya kwa jina la Yesu. Amen. Tuwapongeze walioendelea na maombi jana. Hongereni sana. Hebu tuwapigie makofi mengi. Hauji kuona kitu chochote kile ukakitoboa bila gharama. Mimi nataka nikwambie. Yaani ukiona mtu ana maisha mazuri leo, kuna mahali alipita kwa shida na matusi yalikuwa mengi. Hakuna mafanikio yote yale yasiyokuwa na gharama. Bwana asifiwe. Na kuomba sana, jaribu kuwekeza moyo wako unapokuja kwenye maombi. Uje wewe halisi, usije na mawazo ya mtu kwamba labda nimfurahishe mchungaji au niwafurahishe viongozi. Njoo wewe na nguvu ya Mungu na uso wa Mungu halisi. Sema amen.
Naongea na watu, sema amina. Narudia tena, sema amina. Sijawasikia au wengi hamkuomba jana, ndio maana mnasema Sema amina. Jitahidi kutafuta uso wa Mungu kifikra. Mliokuja ibadani na vitanda rekebisheni, tuko kanisani tafadhali, na watu wanatutazama. Hamjanielewa bado. Mliokuja na vitanda kanisani, kama mkao wa ibada. Kumbuka ibada yetu watu wanaitazama, hawajanielewa bado. Nitakutaja jina basi, unajua mimi sina aibu. Kumesha kucha bwana. Kweli maombi yote haya wewe unajisikia baridi? Ulikuwa uombi manake. Unajua ukishakaa mbele za Bwana, umekaa mbele za Mungu. Hivi fikiria. Kama kweli akili yake inajua umekaa mbele za Bwana, unaweza kukaa hivi ulivyokaa. Kabisa unajua kabisa Yesu ananitazama hapa. Na unajua Biblia inasema Mungu ni mtakatifu. Unaweza kwenda kukutana na mchumba wako ovyo ovyo, hata mswaki hujapiga. Bwana asifiwe. Unaweza kukutana na bwana harusi halafu umekaa ovyo. Dalili ya kwanza kwamba hujakaa sawa ibadani, vinginevyo unaumwa, ni kujifunika funika manguo mpaka utafikiri makoi ya Kimasai. Humu hakuna Masai humu. Hayo ni ya safarini. Kwa hiyo ndio mmekuja safarini, mnaanza safari kwenda mbinguni. Mwambie jirani yako kaa mkao wa ibada. Ninachotaka kuzungumza nini? Kuna kuomba, kuna kuomba kwa bidii. Sema kuna kuomba na kuna kuomba kwa bidii. Kuomba, usiombe kama hujaona kitu ndani. Hakikisha kila unapopata nafasi ya kuomba, hakikisha unaona amani ya Kristo inakuja ndani mwako na unaona kile unachoomba Bwana anasikia. Kuna watu anaomba kwa sababu wamekuja kwenye grupu. Naomba hata tukisema jioni tutakuja, tutafungua pamoja, tutafanya nini? Hakikisha wewe ndio umemtafuta Mungu, sio kundi limemtafuta Mungu. Amen. Kwa sababu katikati ya kundi mkiwa wawili watatu, hata tukisema njoni tuombe, Roho Mtakatifu akishuka ndani akianza kunena kwa lugha, haombi kwa lile kusudi tulilopatana, anaomba kulingana navyokuona uliyekuja kuomba. Si kama mnanielewa. Kwa mfano, tunasema njoni tuombe semina. Tukafika kipengele cha kuombea mtumishi, si ndio? Sasa wapendwa, saini ya kumwombea mtumishi wa Mungu, tuingie mbele za Mungu. Nguvu ya Mungu ikishuka, tukianza kunena kwa lugha, wewe kaangalie, tunanena kwa mfumo mmoja. Kayasikiza tayari matamshi tunayotamka. Tunatamka ya aina moja. Kwa nini tunatamka tofauti? Ujuage Roho Mtakatifu hafanyi vile tunavyowaza. Amen. Wewe unaweza ukawa unashughulika na mtumishi, kumbe Mungu anajua tatizo haliko kwa mtumishi, liko kwako wewe unayetakiwa kupokea. Kwa yeye anapoomba kwa kuugua, anaanza kujieleza mbele za Mungu kwa ajili yako. Kwa ndio maana nakwambia ng'ang'ana sana unapoingia kuomba kwa namna yoyote ile. Nguvu ya Mungu ipate nafasi kwenye maombi yako. Ile nguvu ya Mungu ikipata nafasi kwenye maombi yako, kile ulichokuwa unakiomba wewe, Roho Mtakatifu anakibadilisha. Roho Mtakatifu anaomba ombi la nyakati zinazohitajika kwako. Sema amen. Roho Mtakatifu akiingilia kuomba kwa niaba yako, ni Mungu mwenyewe sasa. Yaani Mungu mwenyewe ameamua kuibeba shida yako, aigeuze yeye, ila Roho Mtakatifu akiingia kuomba kwa ajili yako, Mungu anashindwaje kujibu hapo? Kutakuwa na yale maswali ya kusema atajibu kwa wakati upi? Atajibu kwa huo wakati Roho Mtakatifu anaoona. Sema amen. Kwa nini Roho Mtakatifu anapoingia kukusaidia kuomba, anaomba kwa kulingana na kinachohitajika baadaye hapo hapo? Sema amen. Jamani, sema amina. Kwa naomba tunapoendelea na haya maombi, hebu ng'ang'ana sana na Mungu, na isiwe tu kwa ajili ya hayo. Natamani kuona watu ambao wanaendelea katikati ya lile kundi, tafuta hata wawili watatu, mtengeneze simu ya kujiorganize. Kuna wakati mwingine maombi ya pamoja na kusukuma wewe ambaye ulikuwa hutaki kuomba, utajikuta na umeingia kwenye kuomba, kwa sababu wenzio wanakuambia unaona siku fulani tuwe na mfungo. Hata kama ukupanga utashangaa ghafla na wewe ile msukumo wa kupitia kwa wenzio unauingia. Unapoingiza ule mfumo, siku ukiingia kuomba utashangaa nguvu ya Mungu inakujia. Kwa hivyo tujaribu kutafuta marango ya bidii sana namna ya kutafuta uso wa Mungu. Na wahakikisheni Madhabahu ina jibu lako la kile unacholia. Ni namna tu ambavyo hujakaa sawa. Sema amen. Jamani sema amen. Jamani sema amen. Jamani sema amen. Mtu mmoja akawa ananiambia jana, ananiambia yani hii sehemu ilikuwa ya ajabu sana. Sana. Kweli ilikuwa ya ajabu sana. Tumemwona Mungu sana. Nikamwambia mbona ulikuwa unawahi kila siku asubuhi, mbona jana hujaja? Akainamisha kichwa. Kila siku asubuhi alikuwepo. Bwana asifiwe. Alafu sema nimeisha, ameacha. Nimemuuliza, sema nilikuwa ya ajabu imekusaidia Asubuhi mbona ulikuwa unawahi kila siku? Ulikuwa unakuja kwa ajili ya mtumishi? Ulikuwa unakuja kutafuta uso wa Mungu? Nilikuwa nakuja kujifunza. Haya. Uliojifunza ilikuwa nasema akishaondoka mtumishi achana na madhabahu. Mbona mimi somo lilikuwa linasema ibebeshe madhabahu mzigo wako. Kwa hiyo tayari umesha ubebesha, umemalizana nao, umeiachia ukiendelea kubeba. Unakiona kitu cha namna hiyo? Bwana asifiwe. Kuna watu toka wametoka hapa kwenye madhehebu yao wameamka, wanaenda kila siku asubuhi ibadani. Lakini mahali ambapo Bwana alikuwa anafanya wamelala. Unajua, sikiliza. Usipange kwamba nitaanza wiki ijayo. Ngoja nimalize sasa hii shughuli iliyokuwepo. Kuna watu wanasema sasa kwa kuwa wiki nzima nilikuwa nalala pale, ngoja sasa nimalize hizi shughuli nilale. Utakapokuwa unamaliza na kile ulichopokea kitakuwa kimeisha. Kwa hiyo nikuombe wewe ambaye unamfahamu hata mtu mmoja ambaye ni rafiki yako yuko karibu na wewe, ili mradi alipata nafasi na ulikuwa unamuona ibadani, hebu mfuate leo. Mwambie ndugu, sijakuona ibadani. Kile ulichokuwa unapokea hakiwezi kudumu usipojibidisha. Upendo wa ndugu na udumu. Amen. Niwaulize, ni nani amemwambia hata mmoja wapo wa marafiki zake ambao ameona ghafla amepotea? Mimi sipendi sana mtu. Unajua, ngoja nikwambie, unapokuwa na rafiki anayekwepa ibada, akiingia kwenye matatizo utakuwa unaomba kila siku na unayetesekaga ni wewe. Vinginevyo wewe humpendi. Hakuna sababu ya kuwa na rafiki ambaye hawezi kupenda ibada. Atakuumiza tu huyo, achana naye. Nimezungumza vibaya. Bwana asifiwe. Mimi najipanga kuwatangazia wote wanaojifanya wako karibu na mimi, naambia Bwana, kwa kuwa upendi ibada na huwezi kuamka kama mimi ninavyoamka ibadani, tafuta wenzio wavivu ndio mshindage nao. Kwa sababu mimi ninachokitafuta na wewe ambacho wewe unakitafuta tutakuwa tofauti tu grafu. Unakielewa kitu hicho? Unaelewa kitu hicho? Naongea kwa kumaanisha ukitaka maisha yako yasipoteane, marafiki wana nafasi kubwa sana ya kuondoa kile unachokipokea. Kwa sababu mkitoka naye hapa ibadani hata mazungumzo yenu yatabadilika. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie, kuna kitu mnaweza mkajifunza hapa, ukashangaa kikakuhamasisha mnapokutana mkaingia kuomba. Wewe una rafiki ambaye kila wakati unasema ninampenda. Ukitoka hapa ni mtetaji. Atakuletea habari zote za kwenye kwaya. Utafikiri wewe haupo kwenye kwaya. Kama ni rafiki yako kwenye kwaya, mwambie bwana, hii tumeanza kupishana mimi na wewe. Asubuhi mwenzio anaenda, wewe hauendi asubuhi. Kwa nini? Kama unampenda ng'ang'ana aje asubuhi. Ng'ang'ana, hakikisha kila ibada za maombi na yeye hayupo. Mnanielewa? Kama hawezi achana naye, huyo ndiye aliyetumwa kwa ajili ya kukumaliza. Hata kama anakusaidiaga kamtaji. Saizi hatutafuti mitaji kwa watu, tunaibebesha madhabahu ilete mitaji. Bwana asifiwe. Wewe bebesha li madhabahu tumtaji. Mimi nimewaambia jana, nimesema hivi, ukiona una tabia ya kutoa shilingi 10,000, ile hela ukitoa haziji, juaga hutoi sadaka. Kila hela unayoipeleka, kila sadaka unayosogeza madhabahuni, lazima ilete majibu, lazima ilete mageuzi, lazima mfuko wako usipungue. Hakuna mfuko wa Mungu unapoweza ukapungua. Na utajishangaa unaishi vizuri na mifumo ya fedha imekaa vizuri. Lakini kama ni mvivu wa kujitengenezea madhabahu ya Mungu, kuibebesha shida zako kwa sadaka, utajikuta kila wakati hela unayopokea haifanyi kazi. Haifanyi kazi. Mtu anaweza akawa anapata shilingi 300,000, anashindwa kufanya jambo tairi moja. Lakini kuna mtu anapata shilingi 100,000, anafanya vitu vikubwa kuliko anayepokea 300,000. Fuatilieni kitu cha namna hiyo. Mtu yoyote aliyewekeza kwa Bwana, hakuna kitu kitakachoingia mbele yake ambacho hakina kazi na kusudi. Lazima kila kitu kitafanya kazi. Kwa nawaomba tusiende katika yale mazoea tuliyozoelea.
Mungu ametuanzishia mfumo mzuri katika ibada ya semina ya wiki iliyopita. Kila mmoja jaribu kuanza kubadilisha system ya maisha yake na namna ya kutafuta uso wa Mungu. Funga kitabu cha Isaya 45. Isaya 45. Na ambao mko zamu leo msisahau. Omba sana. Omba kwa bidii. Ombea kanisa, jiombee mwenyewe. Narudia, unapofungua kitabu cha Isaya 45, hakikisha rafiki yako kama labda hakuonekana kwenye ibada za asubuhi, kama alikuwa anakuja kwenye maombi ya wiki iliyopita, mfuate. Mwambie mahusiano yangu na mimi yatajengwa kwenye ibada. Huwezi kukaa kwenye ibada, basi naona utakuwa umenishinda. Kama utamhurumia, utayaona matokeo. Ana nafasi kubwa sana ya kufisha vitu vyako. Hivi unajua mazungumzo yanapunguza nguvu ya kile mlichokipokea. Isaya 45 mistari ile ya kwanza mitatu. Haya ndiyo Bwana amwambia Koresh Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Sema hata malango hayatafungwa. Tamka kwa ujasiri, sema hata malango hayatafungwa. Angalia mwangu uko kwenye huu mstari wa pili. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitae kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Nikuulize, umekuja kumwabudu Mungu wa Israeli hapa au ni mwingine? Mungu wa Israeli. Umekuja kumwabudu Mungu wa Israeli. Nakuuliza, mbona sasa? Kama ni amina nisikie amina, kama ni hapana nisikie hapana. Umekuja kumwabudu Mungu wa Israeli. Sasa yaangalia maneno haya yalivyo matamu. Mpaka mimi najiuliza, ni wapi tunapofeli? Hili swali najiuliza sana. Ni wapi tunapofeli? Ukikaa vizuri ukichunguza ahadi za Mungu zina nguvu sana. Na niwaulize, hivi kuna ahadi ya Mungu ni ya uongo? Nataka majibu. Kuna ahadi ya Mungu ni ya uongo? Ni nani anasema ahadi za Mungu ni za milele, hazivunjiki? Manake kila alichokisema kina uwezo wa kufanyika sasa. Sema amen. Kwa sababu anasema, anamwambia Ibrahim, mataifa watajibarikia kwako. Atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulani nitamlani. Na sisi tunakiri wazi. Biblia inasema sisi tumefanyika wana kwa njia ya imani kwa damu ya mwana kondoo, mwana pekee wa Mungu aliyekuja kwa ajili ya kuokoa wanadamu. Kila aliyempokea alifanyika na alipata uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Anasema ndio ninyi mlionunuliwa kwa damu ya Yesu. Hapo kwanza mlikuwa watu wa mataifa, lakini kwa sababu ya damu ya Yesu mmekuwa wana wa Mungu. Sasa ndio huyo anaambia, anasema nitalegeza paka nguvu za wafalme kwa ajili yako. Yaani angalia kiwango alichofika. Wewe angalia, barozi tu anakusumbua. Barozi tu. Unacheka, mabarozi humu wasumbufu kweli. Na wewe nilikuona aache usumbufu. Barozi tu. Msumbufu barozi. Yaani tu kwenye kikao cha kina mama kule wa barozi, huna sauti.
Wakiamua kukuropokea maneno mpaka unaona utumbo unakata. Na unatamka wazi, naona mimi hawanipendi kwenye balozi, natamani hata kuhama. Sasa angalia, Mungu anakuambia, anasema nini? Anasema nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua malango mbele yako. Maana wale waliokuwa wamekukazia misimamo, Mungu ataachilia nguvu ya kulegeza ile misimamo yao. Akisha ilegeza, malango yanafunguka. Maana una nafasi ya kupenya mpaka kwa mfalme. Balozi anakusumbua. Wewe fikiri ulivyoachwa mbali. Angalia gap lililoko hapa kutoka kwa balozi mpaka kufika kwa rais. Kama tu balozi anakusumbua, je, mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Je, mtendaji? Bwana asifiwe. Je, mtendaji wa kata? Kama tu balozi amekutisha, katibu tarafa utafika wapi? Mkuu wa wilaya utafika wapi? Mkuu wa mkoa utafika wapi? Wewe angalia tu ngazi ya balozi, unatoa jasho. Lakini yeye anasema wewe uliyeamua kuishi maisha kwa kunitegemea, mimi nitakaa ndani yako. Nikikaa ndani yako, nitatangulia mbele yako, nitalegeza viuno vya wote watawala walio mbele yako. Kila anayekutishia nitalegeza nguvu zake ili wakufungulia malango upate kupita. Mstari wa pili anasema nitasawazisha kila palipo paruza. Yaani kila palipo paruza nitasawazisha. Anasawazisha njia kwa ajili yako. Kwa lugha nyepesi, kila palipo kikwazo, kila palipo mazuio, kila walioinua kuwa hatapita hapa, anasema mimi natangulia na panyosha. Yaani jamani, yaani ukitazama Mungu, ni wapi tunapokwama kanisa? Mungu anasema kila kilicho na kikwazo kwako nitasawazisha. Na nasawazisha kwa ajili yako. Anasema nikishasawazisha nitafungua hazina za siri ambazo hata watu hazioni. Kumbe kuna hazina ambazo hata kwa macho yetu hazioni. Acha kuangalia mfumo wa mtaji ulio nao hauwezi kukusaidia, zitafute hazina. Unajua shida yetu iko wapi? Yaani mtu kama anauza maandazi, anaombea maandazi, anafikiri ndio yatakayomtobolesha. Hazitafuti nguvu za Mungu. Zitafute nguvu za Mungu zilete mifumo mpya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana mtu mwingine akienda shambani akipanda mahindi, unakuta ameandika hesabu, nilibeba mbolea 50,000, nilibeba hiki 50,000, nilibeba hiki nikanunua kibarua 10,000, yule wa kupeleka pale shambani nilimpa 2,000, bodaboda iliyonibeba mimi napenda shambani 3,000, anajaza. Anasema ndio uchumi, napiga mahesabu. Utapasua kichwa. Kila mbegu inayoenda shambani Biblia inasema imezikwa, izike, ifute kwenye moyo wako, alafu anza kutazama muujiza wa Bwana. Usifanye kanuni za uchumi za rohoni. Mbinguni tuna kanuni zake. Kila tunachokipanda huwa tunasema kimekufa, ila tunabaki na neno kwamba kitafufuliwa katika nguvu. Sema kitafufuliwa katika nguvu. Ndio imani tulio nayo. Maana kama kitafufuliwa katika nguvu, kitafuta kile kiwango chako cha kwanza, kitaleta kiwango kipi? Sema ameni. Sema ameni. Sema ameni. Sasa ukimkuta mtu anayeandika andika tu mahesabu tu, na anaanza kuchora na mahesabu ya kwamba nitakwenda mara ya kwanza, nitaenda pale mwezi kadhaa, nitakuja kuandika, nitanunua na kagari. Hata mimi ukija ukisema nisaidie mipango, nitakuandikia hivi hivi. Ukija kwenye mipango ya kitaalamu. Amen. Lakini mtu anayemtegemea Mungu ana kitu cha ziada nje na ile mipango. Ana kitu kinachosema kwa Bwana inapatikana. Yaani nje na kile ninachokitegemea kwa Bwana kuna njia nyingine. Na ndio maana anasema nijaribuni muone kama sitawafungulia madirisha. Hajasema nijaribuni muone kama sitafungua dirisha, madirisha. Maana kama una kadirisha kamoja kakutazamia uchumi, yeye ataleta madirisha matatu Na la kwako lile yatakuwa manne. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua wewe ukijitazama hapa unaweza ukajiuliza, mimi naweza nikapata hela nyingine nje ya malango yangu? Na ndio maana wakati mwingine kuna watu anaweza akapata 10,000 kutoka kwa mtu hajai mshukuru Mungu. Ndio maana umekwama. Leo tengeneza akili ya ajabu. Kila kitu kinachokuja mkononi mwako anza kukishangaa. Hata kile ulichofanya mwenyewe anza kukishangaa. Usipokishangaa kwamba ila Mungu wewe kiboko, umenisaidia na hiki, huwezi kuvuka. Acheni kuwaza mawazo ya kitoto nyie. Ili kanisa nitakuwa libadilike. Wewe ndo kanisa. Sema ameni. Jamani, sema ameni. Tumejifunza vizuri sana kwamba kuanzia sasa jifunze kuibebesha madhabahu mahitaji yako. Ibebeshe. Madhabahu ina uwezo wa kubeba kwa viwango vikubwa. Ndio hii nakwambia. Anaambia nitaparuza, nitaondoa kila palipoparuza. Yaani mikwaruzo na mikando kando. Wale wanaokusema sema vibaya, anasema wale na wasawazisha. Hakupi baraka kwanza, anawasawazisha ili wasije wakaanza kuja kuombaomba. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na brother zangu mmoja. Anasema naona saizi watu wananidharau sana. Wanaona nimefilisika. Nikamwambia hapana. Ni Mungu amekuweka huko ili utakaponyanyuka wale wote waliokuwa na kufilisi wakaone aibu. Maana sasa amewaruhusu wakuseme kwanza. Wakuchafue hana kitu. Hey. Waache hata kukuita kwenye vikao. Si mara ya kwanza walikuwa nakuita kila kitu brother, brother. Unajua ukitaka kujua na ndugu wewe filisika tu. Ndio utagundua wewe uko na mandugu. Ameni. Jamani ameni. Jamani ameni. Jamani ameni. Wewe jaribu kufilisika tu. Alafu utakapofilisika, unaponyanyuka, Bwana anakunyanyua na ndugu wengine. Alafu naenda kuwatambulisha kwa wale ndugu zako sasa. Bwana amenipa ndugu. Hawa ndio ndugu zangu. Kwa mkiona wanakuja hapa nyumbani, kwanza nenda kamtambulisha mamako kama yupo na babako. Mwambie baba, nilikokuwa kwenye mateso Mungu amenipa ndugu wengine. Ni huyu hapa, ni huyu hapa. Kija hapa, mtambueni kama ndugu yenu. Unajua kuna watu wengine wazazi wao hawafahamu ndugu zao. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unaweza ukawa na ndugu ambao mpaka ni wa ajabu, alafu wewe huwezi kujua. Mimi nilishangaga siku moja, nisifiche kitu kipaka leo najiulizaga. Wakati tumezika baba, mimi nilikuwa mjini huko. Kuna vijana waliondoka, waliwasha pikipiki kwenda kumtazama mama mchungaji kijijini mara ya pili. Hawakuniaga mimi. Walienda kumuona mama. Mnakiona kitu hicho? Mimi hawajaniambia mchungaji tunaenda nyumbani kijijini. Ila wameshajua mama amebaki kule msibani kwa mama mkwe kule, yuko peke yake, atalia sana. Wakaenda kumfurahisha. Unakumbuka? Mimi sikujua, alafu yananitana, tumekula ugali kwa mama. Ugali kwa mama wana maana gani haya? Ndio nikagundua hawa mimi hawanipendi kabisa, wanampendaga mama mchungaji. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Umewaiona hiyo? Alafu wa kiume. Wale sio wanawake. Wambea wenzake wamebaki. Na nao kweli wambea. Wambea wako walikuja sasa. Hawakuja. Wanaompa tu taarifa. Kuna marafiki wa kuleta taarifa mbaya tu. Zikiwa nzuri hawaleti. Ila mbaya wanasema mama, umesikia tena. Kwa mimi nikitaka nipate tu taarifa tu bovu bovu nauliza hawajaleta. Unakiona kitu cha namna hiyo? Bwana asifiwe. Wewe angalia unaishi na watu gani. Na ndio maana unatakiwa unapokaa mahali wakati fulani. Mimi kwa mfano kwenye huduma hii ya kichungaji nachukiwa sana na watu wengi, tena wale ambao pengine ni ndugu zangu. Kwa sababu wanaona sina msaada. Kuna kipindi mimi watu wamewahi nikasirikia, rafiki zangu fulani, ndugu zangu fulani wamewahi nikasirikia wakati tuko chuoni. Kwa nini nina urafiki na watu wa aina fulani? Kumbe wale mimi ndio ndugu zangu, ndio Bwana aliyonipa. Wakati wa ziki zangu wananijua, wakati napitia pale walikuwa pamoja na mimi. Kuna watu ni ndugu kwa sababu tu Mungu alikuletea wakati unapita na aliwaleta kwako wakuvushe. Unawaacheje watu wa namna hiyo? Acha kuhangaika na mandugu yako uliozaliwa nayo tumboni, haya atakumaliza kila kitu. Mtafute Yesu akupe watu. Unajua hasara ya ndugu wa tumboni ni nini? Wana tabia ya kukuabudu.
Ukishakuwa na mali, ukishakuwa na uchumi mzuri, wana tabia ya kukuabudu, hawakupendi, wanakuabudu. Alafu wanakutegemea asilimia kila kitu. Alafu wana uwezo wa kwanza kudharau hata nyumba yako. Wanaona ni kama kashemeji kako ndo kashemeji kako ndo kanako pinzanya pale. Siku moja niliwahi waambia, ukitaka ufaulu, jifunze kutengeneza ndugu wa kwako. Wawe na uwezo wa kumpenda mwenzi wako. Kama hawampendi mwenzi wako anakupenda wewe, hiyo ni hasara. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Alama mojawapo ya kwamba ndugu zako umewalea vibaya, angalia taarifa wanapokuja nyumbani, wanampa nani? Wanakupa wewe, wanampa mke wako, au wanampa shemeji yako? Eh? Wanamjua nani? Wanampa nani? Yaani wewe dada anakuja, mume wako ndo anakupigia simu, wifi yake anakuja, yeye yuko da. Unajua gulisha feri, una wifi na bomu. Ujuage bomu linakuja. Sema bomu linakuja. Na ukiwa mwanamke mwenye akili, mwambie hiyo taarifa siipokei. Kama najua mimi nipo, kwa nini nakwambia wewe? Mkatalie kabisa. Mwambie simpokei kwa sababu hajajua mimi nipo. Anajua nyumba hii ni ya kwako. Sasa wengine mnaogopa kujasirika, mnasema ataniacha. Anakuachia wapi? Acheni ujinga. Ulishapewa mume huo wa kwako. Dhibiti mzigo wako. Kila abiria chunge mzigo wake. Acheni ujinga. Bwana asifiwe. Kama uchungi utakuacha huo mzigo. Haleluya. Ndio yale maisha anayosema acheni biashara za kijinga za kutegemea wanaume. Ukiwa unamtegemea kila kitu atakwambia maana ndo atakayeleta bajeti. Wanaojua kwamba wifi yetu na kila kitu na uwezo wa kutubeba watapigeje simu kwa kakao? Hapo mbona mmenuna? Maana wengi mnafikiri ndo wanakupenda. Ukiona una tabia kujielezereza kwa mume wako, jua wageni wanaokuja hasa wa kwako, ujue mfumo ni mbaya. Rudi, anza upya. Mwambie mwenzio anza upya. Tena hujaferi tu kule nyumbani, umeferi paka kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa sababu madhabahu ya Mungu ninashughulika na wanaoparaza mbele. Ninayosawazisha. Sio kama mmenielewa. Mko wengi humu, taarifa za ndugu wa mume wako mnazipokea kutoka kwa mume wako. Mimi mtu akiniambia nakuja, namuuliza umemwambia shemeji yako? Mimi sina nyumba. Mwambie mwenzio mimi sina nyumba. Siku hizi walishanichoka, wengine nakutaga tu wameshafika wako ndani. Hey, umekuja? Wengine wanasema nenda kuwapokea. Nani? Mimi wala sijui. Wewe kila kitu pako unajua mdogo wangu anakuja. Mdogo wangu anakuja. Pumbavu kabisa. Mdogo wako anakuja, kuna mdogo wako hapo. Hilo ni jini, ni bunduki ya mke wako hiyo. Unapokea, unapokea. Kama unampenda mke wako mwambie a. Kama hujamwambia shemeji yako harusi, kalale guest. Nimezungumza vibaya? Wanaosema nimezungumza vibaya mikono juu. Tujuane tu. Mimi nakufundisha akili. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani mimi kila nikiingia humo ndani nikutage shemeji zangu hapo. Kila nikiingia ndani nakuta shemeji zangu hapo. Mimi sijui kama wanakuja lini. Najua wananiteta. Bwana asifiwe. Siku zingine nataka mimi nimpe taarifa. Hivi unajua shemeji anakuja? Ndio mke wake sasa anakuja kufanya nini naye huyu? Bwana asifiwe. Mimi naambia, mimi kuna wakati naweza nikajua taarifa za shemeji zangu kwa wanakuja, mke wangu sijui. Naweza nikajua kabisa taarifa. Kwa sababu wanajua ile nyumba sio ya dada. Sema ile nyumba sio ya dada. Anayewazaga kwamba nyumba ni ya dada ni adui yako. Bwana asifiwe. Nawafundisha kanuni. Yaani mimi wadogo zangu hawataki kujua nyumba ni yangu, wanataka kujua nyumba ni ya mama mchungaji. Umenielewa? Hata kama wana shida wanatakiwa wapitie kule. Ijapo natu tuko tumama twa ovyo na hatufai.
Ndugu zako akipitia huko tunawadhibiti, tunaambia hayupo, amesafiri, si nini na nini na nini na nini. Wanakuja kuuliza, tulitaka kuja, mbona shemeji alituambia hawapo? Juage tayari una mzigo ndani. Nikishajua hivyo nikwambia tu niambieni taarifa. Bwana asifiwe. Kwani kuambia ndugu zangu na watoa out leo kuna shida gani? Acha ujinyonge ndani. Naenda kula nao mkuru. Si ndio? Ukinuna wanalala huko. Kwani wakishajua nyumbani sijaoa na bondia kuna shida gani? Tukutetepo kidogo, tutakuta umevunjika na shingo. Wako wadada humu wanaumia sana, waume zao wanaenda na ndugu zao hotelini. Alafu anasema unaona? Yaani mimi ananiachia mboga za majani. Wale ndugu na watazameje? Alishagundua ndugu zake wakiingia nyumbani awali. Tuna mimama ya akili ya kipumbavu sana humu. Inachinja kuku kwa mamake. Kwa mama mkwe haichinji. Ukikuta nyumba ya mwanamke aliye na akili utakuta mume anagombana na mke. Yaani unaona ndugu zako wamekuja umepika sungwi. Unajua mama wenye akili ajali. Hivi mimi hapo nafikiri wadogo zangu wakiwa nakuja nina mawazo ya kwamba tumepika kande. Yule ndani atakuwa ajue wageni wake, si ndio jamani? Yaani mimi wadogo zake wanakuja na chinja kuku. Mimi ndo natakiwa niwe mkali. Wanakuwa wamekula nini? Mimi si ndo wageni wangu. Jamani, ameni. Hebu tubadilishe mfumo wa akili. Kuna mahali tulipofunga vitu vyetu. Sema ameni. Vitu viko tu kuanzia kule nyumbani. Namna ya kuanzia kule nyumbani tu. Na watu tunaoishi nao wale, angalia namna tunavyowatengeneza. Hebu Mungu akupe akili. Jua kwamba ili uweze kuvuka una mipaka mingi ambayo Bwana Yesu ameiweka kwako ili uivuke. Amen. Na yeye anasema ataiondoa. Bado dakika 3 nifikiri zimeisha. Wanakurupuka nini hao? Si tumeanza saa 1 na saa 12:30 jamani. Bwana asifiwe. Mkitaka tuondoke saa 1:30 turudi saa 12. Ni uchaguzi wetu tu. Tukitaka tuwahi zaidi turudi saa 11:30. Tutaweza. Tutajidhibiti wote. Sasa kama tunakuja tunakimbia baridi, tunakuja saa 1, tuvumilie kidogo. Kwa hiyo nasema hivi, Mungu anatamani sana kuona mtoto wake hutii huruma wala kuteseka. Hatamani kabisa. Not kitu hicho. Kwamba Mungu katika maisha yake hatamani kuona mimi natia huruma. Yeye amesema atakwenda mbele yako na kuondoa kila kikwazo na kusawazisha njia kwa ajili yako. Njia zote atasawazisha. Usijikwae kwenye visiki, usijikwae kwenye mawe. Ataondoa mawe. Na ndio yeye anasema navunja paka pingu, navunja paka minyororo. Upendo huu ni wa ajabu. Mimi nilipokuwa natafakari maneno haya, hata niliowatumia wenzangu kwenye message nimeandika kabisa, upendo huu ni wa ajabu sana. Lakini najiuliza, kwa nini warokole wengi tunakwama? Wengi njia zetu hazijasawazishwa na vina vikwazo vingi. Njia zetu zina vikwazo vingi, wengi hazijasawazishwa. Kila unalofanya linakwama, kila unalofanya linakwama, kila unalofanya linakwama. Kuna mahali panahitaji paongezwe bidii. Kuna mahali Mungu hajawahi sema kitu uongo. Mungu hajawahi sema kitu uongo. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu mpendwa, pambana kwa bidii. Pambana kwa bidii kutafuta uso wa Bwana na hizo nguvu zake za kusawazisha njia yako. Pambana kwa bidii kutafuta hizo nguvu zake na kuzisawazisha njia yako. Ukiangalia kwa kina mstari wa 3 mpaka unajiuliza, hivi hizi hazina zote Bwana alizoziahidi, wapendwa wengi tuko nje nazo. Hakuna anayeziona zile hazina za siri.
Na kuomba, acha uzembe. Hebu anza kupambana kwa bidii. Haleluya. Jamani, haleluya. Zamiria kuanzia leo. Usione yale maombi tunayoendelea nayo kama kitu cha kawaida. Hebu ng'ang'ana kwamba Mungu, nilichokifunza nataka madhabahu yako sasa ibebe maisha yangu. Nimechoka kujibeba. Kila mwaka unapanda uchumi unaporomoka. Unapanda uchumi unaporomoka. Kila ulichokiandaa kwa ajili ya uchumi wako kimebaki pale pale, vingine vimeganda. Kila miradi uliyoanzisha imeganda, haijawahi kusaidia. Mingine imekuwa ni ya kukuumiza. Unajua kuna miradi watu walianzisha, alijua ndio ya kumvusha, si ndio? Unashangaa imeganda. Wewe mtu alikuwa anapambana, anapambana, anapambana. Sasa kwa kuwa anateseka sana kubebea mizigo ya watu wengine, ngoja nitafute ka pick up ka kwangu. Tanga ametafuta, kamekomba mpaka mtaji wote ana shida kutengeneza kwako. Badala ya kuwa msaada, kamekufa. Umeona kitu cha namna hiyo? Yaani kila njia unayojua itakusaidia, unashangaa ndio inakuwa ni kama ndio umefungua lango la mapooza, ni kama ndio umefungua lango la kuzamisha kazi yako. Hebu jaribu, na kitakachotusaidia tusitumbukie ni kiwango chetu cha kung'ang'ania madhabahu. Usije kwa kundi, njoo wewe. Amen, amen. Jamani, amen, amen. Wewe uliye na shida ndio njoo beba mahitaji yako. Njoo ng'ang'ana. Ni kule nimeandika kwenye ule ujumbe wa usiku utakuta nimeandika ng'ang'ana kama vile Yakobo alivyosema, na kung'ang'ania Mungu siondoki, sikuachii mpaka umenibariki. Sisi kwa nini tunaachia tu? Tunaanza maneno ya kusema atatenda kwa wakati wake. Mnaona sisi tulivyo na maneno ya ovyo, atatenda kwa wakati, atajibu kwa wakati. Mara Mungu hakawii wala hachelewi. Hajakwambia. Unaona shetani anavyotutengenezea maneno, na maneno hayo ndio yamekaa kwenye vinywa vya warokole wengi. Mungu atatenda kwa wakati, Mungu hakawii wala hachelewi. Haya, tuambie siku aliyowahi. Wewe ni Mungu gani kwa kama hajawahi? Kila kitu Mungu kweli anachelewa. Kila unachoomba, unaomba leo ada ya watoto, hakawii wala hachelewi. Unaanza kuzunguka kukopa, ndio kuto kukawia huko. Bwana asifiwe. Njoo tubadilishe zana ya mawazo potofu, tujenge mawazo halisi. Yeye ni niko ambaye ni niko, anajibu kwa wakati. Ni Mungu wa nyakati, ni Mungu wa majira. Hajajibu ana sababu, itafute sababu ya kutokukujibu. Acheni uvivu wa kufikiri na kuwaza kuomba. Njoni tuige kwa Yakobo, alimwambia Bwana sikuachii mpaka umenibariki. Ing'ang'ania madhabahu ya Bwana mpaka uone nimekuachia, imeachilia majibu kwako. Sema amina. Anza hatua, tengeneza ajenda. Unaomba kitu gani? Wewe angalia watu, kila alichoomba anaomba, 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 akifika mahali anaandika karatasi lingine, kila na kiacha akijajibu anasema Bwana atajibu kwa wakati. Ndio imetoka hivyo. Alifunga na kufunga, amesha kiacha. Wewe angalia maombi uliyoandika Januari, Mungu amekujibu lipi? Kwamba huo wakati wa miezi yote 9 Bwana hajauona. Kweli ulikuwa huna uhitaji mwezi wa 3 kweli? Hilo hitaji lako lilikuwa ni la mwezi wa 10. Unalosubiri Bwana atatenda kwa wakati. Njooni tutoke kwenye zana ya kijinga. Sema ameni. Yeye amesema ukija kwangu, cha kwanza nasawazisha njia ya kupita. Umeelewa? Cha pili nalegeza viuno vya wafalme. Yaani kila watu walio niko mbele yako kwa ajili ya kuzuia kusudi lako, yeye anasema analegeza. Alafu anakata mapingo, anabomoa machuma, milango ya shaba anaifungua kwa ajili yako. Alafu anasema kisha fungua, anaachilia hazina zilizofichwa hata watu wengine hazielewi. Ndio maana kila siku nakwambia omba jambo ambalo ukishaliomba. Siku moja tulikuwa humu nikwambia andika uombe jambo ambalo hata wewe utasema hapa ni Mungu amejibu. Usiombe lile ambalo unaona utalipata kwa hela zako. Omba ambalo unajua hata hela yako haiwezi kugusa kitu. Alafu ling'ang'anie hilo. Bwana akikujibu uone kama imani yako haijaimarika. Tuache kuomba maombi ya kuomba viberiti. Yaani mtu anajua kabisa hata nikikosa kiberiti nitaenda kuchukua moto kwa jirani. Eti na naomba kiberiti. Ndio maombi gani ya kijinga hayo? Omba kitu ambacho hata sisi wapendwa tunasema Yesu kweli anajibu jamani. Tuko pamoja? Naongea na watoto Yesu, tuko pamoja? Acheni maombi ya ulegevu. Acheni maombi ya ulegevu. Mlisikia mafundisho ya Hansi yalivyokuwa yanaumiza, anasema Mungu wangu, mlokora anapaki gari nje ya mji wake. Na anasema ameokoka. Mimi mlikuwa mnajisikia raha hapa.
Anasema Yesu wangu, mzigo msiba ukiwepo nyumbani. Mpaka jana tumejadili tunapotoka msiba ni mahali fulani. Mnaona matatizo haya jamani? Kweli magari yanapaki kwa jirani kule ndiko watu wanakofikia. Afu wako warokole waliozuia njia wenyewe. Njia ilikuwa inafika paka kwake, alipopata uwanja akazuia. Basi akaruhusu na wewe wao wenzake wakaanza kuzuia nyuma yake. Tuna warokole wa ajabu. Si mnakumbuka? Waliwaambia mnajenga chumba cha kupanga paka mlangoni kwako. Hata pa kuoshea vyombo hamna, mnazunguka hapo, mnaingia nyumbani utafikiri sijui mnaingia chooni, utafikiri korido la choo. Haya maneno najua hamtaki kuyasikia haya, maana wengi ndio hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Ukiona na mji wa namna hiyo hama, katafute mahali pengine hapo, waachie wapangaji, kwa sababu unapenda nani? Wapangaji. Mmoja jana anasema, mchungaji, nimekutana naye jioni, anasema naomba Mungu saizi yani kodi ya yule mpangaji ishi. Anasema kwa nini toka yale mafundisho sitaki kuweka wapangaji wako mlangoni kwangu, na maana ninapoingia na wapita wananikagua na nyayo zangu. Bwana asifiwe. Ana hasira kweli. Lakini sio kwamba amejenga ovyo, kwake ni kuzuri na magari yanaingia. Bwana asifiwe. Na parking za gari zipo, ila kwa sababu mpangaji yuko mlangoni kule anasema si mnasemaga wewe ukae ndani huko, wao walinzi, nyayo zako umemwachia nani huko? Nimemwambia hapana. Sema hapana. Yaani mimi mchungaji nisikufiche, nimebadilisha maombi, nataka Mungu anipe uwanja mwingine. Wapangaji wote nje. Sikai na wapangaji tena. Hasa yule wa mlangoni. Nasema sasa mbona ndo rafiki yake? Nasema inabidi nimhamasishe, nimchochee, nitamchangia za kujenga. Maana anajenga mji wake akamilishe. Japo naye amepatana kwamba sasa naambia anaweza sikamilisha mwaka huu. Na naanza kumwombea atoke pale mlangoni. Yaani mimi ninapopita wa kwanza kunipokea na vibabu, babu babu babu, vinavyokupokea ni vitoto vyako vya wapangaji. Huko wanakusodoa. Hakuna mpangaji aliyewahi mpenda tajiri, unadanganywa tu. Wanasema wananipenda sana wapangaji wangu. Nani amewahi mpenda anayechukua hela? Kwani maombi yako hapa ni kukaa kwa mtu? Si unasema Yesu nitenge na huyu mtu, nifungulie malango. Ndio kumpenda huko. Mmewahi muombea kwamba asante Yesu amenitunza? Mkiondoka mnasema wapendwa, nimetoka utumwani. Unaona sasa haya maneno kweli wanaoshuhudia, na wewe umekaa pale unasikiliza. Sasa nimetoka utumwani kwa mtu, jamani, tabu. Yule yule kwa anasema tunapatana, hakuna waliyewahi pendwa. Ngoa watoke hapo. Haleluya. Sema Bwana Yesu, naomba unipe maarifa na hekima ya kuing'ang'ania madhabahu yako mpaka kieleweke, katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Wangapi nyumba zao magari hayafiki? Moja Madani, wewe umesema nataka kung'oka pale. Na wewe haifiki. Na wewe alifiki. Kwa hiyo kama kuna matatizo yanakaa kule barabarani, mmoja paka jeneza limeshindwa kwenda nyumbani. Jamani, yani tunachekesha nye. Paka jeneza limeshindwa kwenda nyumbani. Wameliweka kwa jirani, ndio wameweka kwa jirani yako unapoenda ndio wameweka katurubai pale, ndio wakalipokelea. Sasa Mama Dani, unafikiri Mungu atakupa gari kama kwa kuweka? Mnasema baba fulani hajaona. Mwenzio hapa naona yuko Yerusalemu, hata kigonga na kapombe ukanaona anarudi kwake. Wewe uliye na nuru ndio jiongeze kwamba hapa nilipokaa sio mahali pangu sahihi. Biblia inasema watu wangu wataka kwenye kao la amani, katika maskani zenye utulivu na mahali pa kupumzika penye utulivu. Sema amen katika jina la Yesu. Naomba Mungu akupe neema. Sikufukuzi pale. Kama umepapenda nyosha mkono, walioko mbele waondoke, ujenge njia. Kama unapapenda. Ukiona huo ugomvi huna, tafuta mahali pengine, kwa sababu yeye ameruhusu kupanua hema yako. Ameruhusu. Shida tu huna nguvu.
Yaani kupakana na mlokole itakiwa watu wao wanatukimbia. Kama ambavyo watu hawataki kukaa na wachawi. Mlokole ni mchawi namba moja. Sasa sisi wanatukimbia. Nguvu yetu ni ndogo. Yaani anatakiwa tu ajue, hey, napakana na huyu asije akanihamisha. Maana kiita Mungu wake hapa naweza nisiwe nalala humu ndani. Hivyo nafikiri kuna nini? Yaani Mungu ana namna nyingi ya kuhamisha watu. Mungu akiamua kuhamisha majirani yako, anaweza akasababisha wote wao wanakohoa kila siku. Na kusema eneo hili sio sawa hii. Eneo wanasema jirani, mimi nimeona hapana, kwa sababu na uwanja mwingine itwa nihamie hapa nashindwa kulala. Nimekosa hela za milango, niazime tu hizo nyumba hiyo utalipa taratibu. Tena hawataki uwape zote. Wewe wape tu za kwenda kufungia milango kule, pale wanaacha. Wewe ndo unapiga lile lichumba lilo kwa mbele linalozuia. Kwa. Sio na wewe tena ndo unaenda kuweka wapangaji mbele zaidi. Unasema Mungu amejibu. Kesho wewe ndo utakayehamishwa. Simama. Tunawashukuru sana wale wanaoendelea na maombi. Na tuendelee, tukumbuke kuhamasisha kesho watu tuje kwa wingi. Amen. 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 Kitaka karibu una neno. Zile kule. Kule dada. Zile kule pembeni kwenye madhabahu upande ule kule. Jipange sawa sawa kwa ajili ya maombi ya kesho. Nakushauri sana, endelea na maombi. Mliojiandaa leo msinyamaze. Kesho kama utapata nafasi, jipange vizuri zaidi. Usiangalie watu. Tukikutana hivi tukamwomba Mungu. Yaani hakikisha kesho unabeba bonge la ajenda lako, pamoja na kwamba tumesema ni ya kushukuru, tutakuwa na kushukuru, lakini tutapanda na mbegu ya neno la Mungu kwa ajili ya kile kitu. Hakikisha pia unaandaa sadaka ya kupanda mbegu kwa ajili ya hiki kitu ambacho tumejifunza kwamba Mungu kisiondoke. Ufahamu wangu uanze kupambana. Na watangazia hamna mtu maskini humu, tumechagua wenyewe. Hamna mtu wa kutembea kwa mguu, ni nyewe wenyewe mmetembea miguu ipasuke. Bwana asifiwe. Mwayuru nacheka. Muda wa pikipiki umeisha. Ulifikiri tutakupongezaga kila siku. Saa hizi muda wa pikipiki umeisha. Mungu amekupa nafasi kubwa, mwambie Mungu mimi ni mtumishi wako kwa ajili ya jina lako. Usiombe kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Naongea na watu. Bwana, yani inaonekana kabisa tutaitikia imegoma. We. Wanajifanya wameitikia kumbe wananiambia we. Sema amina. Inawezekana, badilisha mfumo. Wewe sio umebeba nguvu ya ufalme. Nguvu ya ufalme na maisha tofauti. Nguvu ya ufalme haizihiriki rohoni tu, inazidika mwilini. Ina utisho. Sema Bwana Yesu, ninaileta haja yangu madhabahuni kwako. Naomba uibebe. Nimeibeba kwa akili zangu, imetosha. Naamini kwenye madhabahu yako liko jawabu halisi la mfumo wa maisha yangu. Ee Yesu, nisaidie katika jina lako. Shika sadaka yako. Tutaendelea na maombi. Ukipata nafasi omba. Ukisukumwa kuja kuomba mchana madhabahuni, wewe njoo tu. Bwana asifiwe. Hata kama anapiga magitaa, sio lazima upige hapo. Unaweza ukapiga kule. Roho Mtakatifu anajua kwa madhabahuni. Mwambie Mungu. Ukiona na nafasi tu hata dakika mbili, njoo jisemeshe shida zako hapa. Natamani yani mwakani kila mtu anacheka tu. Tukija hapa siku zingine tuwe tunakula maandazi ya furaha. Kwamba jamani Yesu ametufurahisha. Amen. Sio kama tumekula kale ka keki. Si mnajua kale ka keki, mnafikiri watu waliokaleta wasingekuwa wamebarikiwa wangekumbuka kuleta keki. Yaani ukiwa na baraka unafunguka. Amen, amen. Wengine mkaidavua mkaila, lakini kumbe mnakula baraka za wenzenu. Mnajua walisemesha nini kwenye ile keki? Yesu, warokole wote watakapokula sehemu ya baraka yao iwe kwetu. Ndio, umetoa sadaka. Ndio kazi ya sadaka. Kawaida wewe ukija kula kwangu nakula sehemu ya baraka yako. Nikija kwako unakula sehemu ya baraka yangu. Ndio maana naambia kaachilie. Hivi unapotaka mchungaji aje nyumbani kwako nini? Unataka kule sehemu ya baraka yake. Ndio mlishawapa.
Sasa kama walikuwa watu 100, kila mtu akiacha buku tu la baraka. Jiongezage. Ungekuwa na akili na ungekimbia na wewe kwenda kuchukua na maji hata 50,000 tu, wakinywa wachache wasema wengine wanywe na maji. Alafu nasema kila atakaye kunywa maji yangu ni bariki. Sema amina. Wakitamka tu barikiwe na Bwana. Kwani hatukuwabariki siku ile wa keki? Bwana asifiwe. Nyosha mkono wako. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ibada na kwa watu wako uliowaleta. Panda neno la baraka kwenye maisha yao. Waione furaha ya kuja ibadani. Wakienda kwenye kazi zao, na Mungu aonekane kabisa kwamba wewe ni Mungu wa baraka juu ya kazi zao na juu ya maisha yao. Wafunike kwa damu yako ya thamani sana. Waione neema, wazione nguvu zako, wazione baraka zako, waone uwingi wa heri katika maisha yao. Bandua kila rana inayong'ang'ania kwenye maisha yao. Funika baraka yako kwao. E Mungu, umeona haja zao, kila mmoja amekuja madhabahuni kwako kukutwisha fadhaa zake. Zibebe fadhaa zake na baraka zako ziwe juu yake. Itakase hata mikono iliyoshika sadaka kwa ajili ya kushukuru wewe kwa kuipa nafasi ya kuwepo madhabahuni pako. Na unganisha sadaka yao na mioyo yao iliyokuja. Maana neno lako nasema hazina yako ilipo na moyo wako utakapokuwepo. Wanapoleta sadaka kwenye madhabahu hii, madhabahu yake wapokee na ipokee na mahitaji yao na ibebe shida zao kupitia hiyo sadaka katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, akupe riziki ya siku ya leo. Tuenende kwa amani ya Bwana.